Kwingineko, maafisa wawili wakuu katika hazina ya vijana yani Youth Fund wamepewa likizo ya lazima huku uchunguzi ukiendelea kuhusu ufujaji wa fedha katika hazina hiyo. Hatua hiyo, mtazamaji, ilipelekea maafisa wa kuzuia wizi kutoka asasi za akiba yani benki humu nchini kuitwa ili kuchunguza madai haya. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed anatupa taswira kamili kuhusu madai ambayo yameizingira hazina hiyo.
And the finance manager.
Mapema hii leo wanabodi wa hazina ya vijana walifika tayari kutangaza habari za ubadhirifu na ufujaji wa fedha katika hazina hii ambayo wengi wa vijana walitaraji kutabadili mustakabali wao.
Things work differently and an immediate shake-up is not possible.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Bruce Odhiambo aidha amesema kuwa moja ya kaunti zao imefujwa pesa na hatua mwafaka imechukuliwa.
The board has decided to ask the senior management to take some leave to allow for investigation. As a board, we have taken cognizance of all our institutional shortcomings and have already put measures in place to address our different challenges.
Waliopewa likizo ni mkurugenzi wa hazina hiyo Catherine Namuye na mkuu wa fedha katika hazina hiyo.
And it's our audit committee that realized some of the funds had been moved from one of our banking institutions without knowledge or direction from the board. And when this was tabled in front of a board meeting, it was inevitable to bring it to the attention of the banking fraud's attention, to do an investigation and give the board a true reflection of the funds' money's movement.
Madai yaliyoibuka ni kuwa stakabadhi gushi pamoja na saini ambazo si halali kuandikwa. Zaidi ya shilingi milioni 180.9 zimepotea na kuelekezwa katika kampuni ya kibinafsi kati ya mwezi Februari na Aprili.
The senior management are totally in control and they know how that is done. Yes.
So the chairman is not a signatory to any of the bank.
No, the chairman is not a signatory of any of the board as a signatory to any of the funds and movement of any monies.
Integrity is a matter for public concern. It's a matter that we really have to read in everybody's conduct.
Si mara ya kwanza kwa hazina hiyo kujipata katika njia panda. Wakati ya aliyekuwa mwenyekiti Gor Semelango, hazina hiyo ilidaiwa kupoteza zaidi ya shilingi milioni 200 katika mradi ambao haukujulikana.
I don't even know who the anti-fraud are, the banking fraud are. I don't even know who they are. And once these things are being investigated, then the board cannot cover for anybody, trust me.
Like in 2003 and 4, we were all witnessing either pedestrians or even people who are passengers of matatus arresting traffic policemen on the road, arresting bribe takers in registration offices. They have stopped doing that. I wonder why. They should have been higher today. Actually, by now, I expect them to go into a ministry and pulling a minister out when they think that there is a problem going on in the ministry.
Huku uchunguzi maalum ukifanywa na Benki Kuu, hazina hii ikiwa chini ya Wizara ya Ugatuzi ambayo imezama katika lindi la masaibu ya ufujaji wa fedha. Swali ambalo wengi wa Kenya wanauliza, je, mbona iwe idara za wizara ya Waziri Anne Waiguru? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.